Kuno ku bushishi na kavimba umutwe.
Na sio kufukuliwa, mwili wake pia umechukuliwa na Mungu.
Agizo ulilonipatia limegonga mwamba.
Karibu mjukuu wangu.
Asante bibi.
Mbona umekuwa adimu sana?
Amna bibi, ni kawaida tu.
Sijakuzoea hivyo mjukuu wangu. Mara kwa mara ulikuwa unakuja kuniona, ila sasa hivi umenisusa sana.
Hamna, lakini leo nimekuja kwa jambo moja tu bibi.
Jambo? Jambo gani?
Nataka kujua mimi ni nani? Kwa nini naonekana kama sio binadamu wa kawaida? Kwa nini niko tofauti na binadamu wengine? Yaani mimi sio wa kawaida kabisa. Bibi, naomba uniambie, maana nilipokuwa nazaliwa wewe ulikuwepo. Kwa nini mimi niko hivi?
Ni kweli kuna mengi usiyoyajua hapa duniani, ila machache yaliyokuwepo nitakwambia, hasa hasa kuhusu mzazi wako.
Ulikuwa wapi? Na mbona hii miguu yako ina vumbi? Usitaki kuniambia ulienda kule nilipokukataza.
Hapana mama, nilikuwa kwa rafiki yangu Shani. Na kuhusu hii miguu kuchafuka, kiatu changu kilikatika, hivyo nikawa natembea peku.
Una bahati sana. Basi sawa, wewe nenda ukaendelee na majukumu yako, ila ukumbuke kwenda kuchuma mlenda kwa ajili ya mboga ya leo usiku.
Sawa mama, nimekuelewa. Lakini mama, kwa nini huwa unanikataza nisiwe naenda kule? Kwani nikienda kuna kitu kibaya kitanitokea?
Ujue wasipendi maswali. Ikiwa kila kitu nimeshakueleza, cha msingi nenda kafanya kile nilichokuagiza.
Sawa mama, nimekuelewa.
Una tatizo gani? Mbona unatapika sana hivi? Unataka kuniambia mlenda uliokula ndio umesababisha utapike hivyo?
Hapana mama, sio mlenda.
Hata mimi nashangaa hii hali imekuwa ghafla sana. Sijui ni maji niliyokunywa, hata sifahamu.
Usinichanganye. Kama ni hayo maji umekunywa wapi? Au uko kwa shoga yako?
Nahisi kitu kama hicho mama.
Dawa hii hapa itamsaidia sana hiyo dawa. Kabla hujampa, unatakiwa uchanganye na maji ya moto na kisha utampa mara mbili kwa siku.
Aisee, nashukuru sana. Acha mimi nikuache, mimi niende nikamtengenezee chapu ili iende ikamsaidie.
Sawa, haina neno, ila zingatia maelezo nilokupa kwa sababu ndo msingi.
Sawa, nashukuru.
Haya, uwe na siku njema.
Asante.
Haya.
Zamida.
Safi tu.
Mama, kulikoni? Mbona spidi kama treni mwendo kasi? Kuna tatizo?
Wewe acha tu. Shoga yako anaumwa sana. Anatapika sana. Yaani hadi anaishiwa nguvu. Sielewi shida ni nini. Na hapa nimetoka kwa shoga yangu kumchukulia dawa. Ninachotaka kujua hapa ni kuhusu Zawadi. Maana nilipomuuliza alikuwa wapi, akawa ameniambia alikuwa kwako. Hili jambo lina ukweli?
Mama, mbona unaanza na swali? Kuna nini tena? Na kwa nini ufikie huko nyuma? Kwa nini tusiende nyumbani kabisa?
Kuhusu hilo hata usijali. Ila ninachotaka kujua kuhusu kuja kwako hapa Zawadi, na wala sio kitu kingine.
Hapana mama, kama kuhusu Zawadi, hapa kwangu hajakanyaga. Hii ni siku ya pili sasa.
Zawadi, nahitaji kujua hiyo hali yako imesababishwa na nini. Na endapo usiponiambia, nitakufukuza hapa kwangu, na wala sio masiara.
Mamangu, nisamehe sana nilikuficha. Pia niliamini kuwa hautojua.
Ila kwa sasa nahisi umeshajua tayari. Mamangu, nilikwenda kwenye pori la mzee Kasisi. Hivyo ndivyo ilivyokuwa, na hii hali inanichanganya sana.
Mwanangu, asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Sasa tayari una ujauzito wa nyoka.
Nyoka? Mama, mimi tayari ni mjamzito, lakini sijawahi kufanya mapenzi na mtu yoyote yule.
Sehemu uliyokuwepo ni ya mizimu, na mizimu ya pale imetokea kukupenda, na ndio maana imekubebesha huo ujauzito, ingawa sio kwa watu wote, hadi pale mizimu itakapoamua kukupenda. Ila wewe tayari umeshapendwa na mizimu.
Huo ndio ukweli alokuwa anaishi mama yako mzazi, na ndio maana wewe uko hivyo.
Asante sana bibi kwa kunijuza hayo yote. Nashukuru sana kwa upendo unaonionyesha.
Sawa mjukuu wangu, lakini ungesubiri hata kula.